Ndio maana Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika.
No.
Hawakuwa hivyo, lakini baada ya kumpokea Yesu wanapata haki ya kuwa wana wa Mungu.
Amen. Yes.
Yesu ni mwana wa Mungu, kwa hiyo sisi ni ndugu zake Yesu.
Yes.
Sasa kama ni ndugu zake Yesu, kwa nini sisi tusifanye kama Yesu alivyofanya?
Mm.
Kwa nini sisi tusifanye kama Yesu alivyofanya? Na ndio maana alipokuwa anatembea juu ya maji, lilikuwa ni somo lingine pia kwa wanafunzi. Wamemwacha akawaambia tangulieni, alafu mara wako kwenye chombo katikati ya maji, wanashangaa mtu kama Yesu anatembea. Wanaanza kuwaza mzimu tayari kimewaka, kimeumana.
Mm.
Maana wanaona sura kama ya Yesu, lakini haiwezekani mtu kutembea juu ya, si ndio?
Amen.
Kwa hiyo wanaanza kushangaa, wanasema tayari.
Yes.
Lakini Yesu akamwambia msiogope, jipeni moyo, mimi ni Yesu.
Yes. Amen.
Kuna kitu anataka kiingie ndani yao, kuna kitu anataka wajifunze.
No. Yes.
Anasema msiogope, mimi ni Yesu, msiogope, wala sio mzimu, wala sio kitu kibaya, mimi ni Yesu.
No. Amen.
Nataka kuwaonyesha kwamba mkiniamini, yale ambayo hayawezekani kwa wanadamu kwenu yatawezekana.
Amen.
Yale ambayo kanuni zinakataa, historia zinakataa kwamba hii haiwezekani mpaka iwe hivi, kwenu nyinyi inaweza isiwe hivi na ikawezekana.
Yes. Mm. Now.
Kwa hiyo akawa anatembea. Yule mwanafunzi kielele Petro akasema, Yesu, kama ni wewe niamuru nije.
Now. Eh.
Maanake alikuwa aamini, anasema asituzingue huyu. Huyu asituzingue. Kama kweli ni wewe Yesu, niamuru nije.
Yes.
Niamuru nije. Yaani mimi siji, sitoki kwenye chombo, sikufuati.
Mm.
Ila wewe sema kitu. Niamuru wewe. Ukisema wewe Yesu, nije, nakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuna kitu najifunza pia kwa Petro. Petro alikuwa anamwamini Yesu. Petro alikuwa anamwamini Yesu. Ndio maana anasema niamuru. Kwa sababu angeweza akasema kama ni wewe Yesu nakuja. Lakini anasema anajua mpaka Yesu aseme kitu. Akisema kitu Yesu, nikifanya niko salama.
Yes. Amen. Amen.
Ila nikikurupuka nikafanya mwenyewe sitakuwa salama.
Kabisa.
Ndio maana anasema niamuru nije.
Now.
Kwa hiyo Yesu akamwambia njoo. Alipomwambia njoo, Biblia inasema Petro akashuka, akajikuta anatembea juu ya maji.
Yes.
Anatembea hatua ya kwanza, akaenda ya pili, kuonyesha kwamba
Now. Yes. Eh.
ukiamini unapata haki ya kupata ulichokitaka.
Now. Amen.
Petro ametaka kutembea juu ya maji kama Yesu.
Yes.
Alipoamini baada ya kuambiwa na Yesu njoo, akaamini akaanza kutembea.
Now.
Lakini Biblia inasema akatia shaka.
Yes. Now.
Alipotia tu mashaka akaanza kuzama.
Uh-huh. Jesus.
Alipotia tu mashaka akaanza kuzama.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipokuwa anaamini kuna hatua alizitembea akiwa juu ya maji. Lakini alipoingiza mashaka, ndio maana Biblia inasema watu wangu wataishi kwa imani, lakini wakisita, roho yangu haina furaha naye.
Yes. Yes.
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, lakini akisita, maana ukiingiza mashaka, hata kile ambacho ulikuwa unaweza unaanza kujikuta huwezi.
Mm.
Ukiamini unapata haki ya kufanya kitu fulani, unajikuta unafanya na kinaenda na unaweza.
Yes. Amen. Amen.
Ila ukiingiza mashaka kwamba lakini hapa hapo hapo utaanza kuona unazama, utaanza kuona unashindwa, utaanza kuona haiwezekani.
Amen. Yes.
Kwa sababu Petro alianza kutembea, alitembea, alipotea, alipoingia tu mashaka, Biblia inasema akaanza kuzama. Alipoanza kuzama akamwita Yesu, Yesu akamsaidia.
Oh yes. Amen.
Lakini kuna somo alikuwa anataka wajifunze kwamba ukiniamini mimi unaweza kupita kwenye maeneo ambayo wengine hawawezi kupita.
Yes. Yes.
Wewe unaweza ukapita.
Now.
Unaweza ukaipitia njia ambayo mwingine akitaka kuiga inakula kwake, lakini wewe unapita.
Mm. Yes.
Ndio maana utakuta wana wa Israeli ilipopasuliwa bahari ile ya Shamu, Na Musa ikagawanyika, wakaanza kupita.
Now. No. Yes.
Ile ilikuwa ni njia special ya kiimani kwa ajili ya wana wa Israeli.
Amen.
Kwa hiyo wana Farao na majeshi yake walipotaka kuiga kupita kwenye njia ambayo hawajui asili yake ni nini, waliangamia wote ndani ya maji.
Amen. Yes. Amen. Now.
Ndivyo itakavyokuwa kwako kwa jina la Yesu.
Yes.
Bwana atatengeneza njia kwa ajili yako kama utamwamini.
Amen. Yes.
Kuna njia ambazo zitakuwa zinatokea ili wewe mtu wake special uweze kupita.
Now, now. Yes.
Biblia inasema ya kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Yes. Hey.
Ndio maana kama Yesu ndiyo njia, manake tunapita kwa yeye, manake tunapita kwa yeye.
Amen. Hey. Yes. Yes.
Popote anaweza kuweka njia na watu wake tukapita.
Hey. Amen.
Mwingine akitaka kuiga itakula kwake, kwa sababu hajui asili ya njia hiyo ni nini, haelewi.
Hey, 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 hey. Kabisa, kabisa. Yes.
Akijaribu kuiga atakufa kama Farao alivyokufa na majeshi yake.
Hey. Yes, yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Yesu ndio njia. Kwa hiyo Musa wakati anaigawanya ile bahari ya Shamu, maanake yule ni Yesu.
Now.
Yule alikuwa ni Yesu. Ile njia waliokuwa wanaipita wana wa Israeli alikuwa ni Yesu mwenyewe.
Amen. Ah. Yes.
Wanapita, wanapita, wanapita.
Amen. Amen.
Furaha ya Mungu huwa haichangamani na huzuni. Kwa hiyo hawawezi wakapita wana wa Mungu afu na Farao naye akapita akawatese mbele.
Kabisa. Ah.
Haiwezekani.
Amen.
Haiwezekani. Kwa walipojaribu kuwafuata, kwa kuwa hawajui kwamba Yesu ndio njia, tumepita kwa Yesu. Alafu naona nataka upite kwa Yesu wakati hujamwamini. Huna haki ya kupata wokovu kwa sababu haujamwamini.
Yes.
Kwa hiyo wakafa. Wakafa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe una njia yako ukimwamini Bwana. Una njia zako nyingi. Una njia zako nyingi ambazo wengine hawawezi kuzielewa.
Yes.
Watashangaa tu yule yule.
Amen. Amen.
Wakitaka kuiga hawataweza kwa kuwa hawajui msingi wa njia uliopita.
Kabisa. Amen. Amen.
Wanaweza wakafikiri unafanya kitu ambacho kinafanana na cha kwao, lakini ni kwa sababu gani wewe ume excel?
Mm.
Ni kwa sababu gani wewe uko zaidi ya wao? Ni kwa nini wewe unafanya tofauti na wao wakati mnafanya kitu cha aina moja?
Yes.
Wasichokijua njia unayopita wewe sio njia wanayopita wao, na wakijaribu kupita njia unayopita wewe hawatafanikiwa kwa sababu hawajui msingi wa njia hiyo,
Amen. Yes. Amen.
na hawawezi kupata kwa kuwa hawana haki ya kupata.
Yes.
Ili upate lazima uwe na haki, na haki inatokana na imani.
Amen. Amen.
Kwa ukimwamini Yesu unapata haki.
Yes.
Ukishaipata hiyo haki inakupa vitu, inazaa vitu, inaleta vitu kwenye maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Sio kama unanielewa mtu wa Mungu.
Amen.
Inaleta vitu kwenye maisha yako.
Yes.
Vitu vinaanza kutokea, mambo yanaanza kutokea, mambo yanaanza kuzaliwa, vitu vinaanza kuja.
Amen. Yes. Amen. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na habari za Ibrahim hatutazisoma. Utasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12, afu utarudi pale kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11 ambapo Biblia inasema ya kwamba kwa imani Ibrahimu akatoka akaenda nchi asiyoijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibrahimu akatoka akaenda mahali asipopajua. Lakini alitoka kwa namna gani? Alitoka kwa imani.
Yes.
Nimesema imani huwa ina maelekezo.
Yes.
Na ndio maana unaweza ukafanya kitu tofauti na mtu mwingine kwa sababu ya imani ulionayo katika Mungu imekupa maelekezo ya kufanya tofauti na mwingine.
Amen.
Nikasema ukiwaangalia watu ambao tunawasoma kwenye Biblia hawakufundishwa, lakini walipojenga imani, imani iliwapa vitu fulani vya kufanya, na walipovifanya hivyo vitu walifanikiwa, vitu vilizaliwa kwenye maisha yao.
Yes. Amen.
Tukaona zile habari za yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu, nikakwambia alitembea, alitembea, hakupata msaada kokote, lakini alipokuja kumwamini Yesu, alipokuja kujengwa imani yake katika Kristo, ile imani ikampa maelekezo, ile imani ikamsaidia, ile imani ikamwelimisha kwamba sihitaji kuwekewa mikono.
Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Yes.
After all, mimi siruhusiwi kukutana na watu kwa sheria za kwetu, kwa sababu ukiwa na hali ya namna hiyo mwanamke ulikuwa unatengwa.
Yes. Amen.
Kwa hiyo namna pekee nitajificha, nitajipenyeza, nihakikishe tu ninagusa
Yes. Yes.
Amen.
Kwa kuwa imani yake ilikuwa inamtuma kwamba chochote kinachohusiana na Yesu kimebeba uponyaji kwenye maisha yake, kimebeba afya yake, kimebeba uzima wake.
Amen. Yes.
Kwa hiyo ndio maana akasema nikigusa tu pindo, kwa kuwa hilo ndo rahisi.
Amen. Yes.
Makanzu ni rahisi kushika, ni rahisi, sio lazima nimsogelee sana, hata nikiwa kwa mbali ninaweza kuagizia mkono na nikagusa.
Yes.
Kwa hiyo imani yake ilimpa maelekezo ya namna hiyo.
Yes.
Kwa hiyo unaona Ibrahimu alipoambiwa na Mungu atoke kutoka kwenye nyumba ya baba yake na jamaa zake na ndugu zake, aende mpaka mahali ambapo Bwana atamuonyesha.
Yes. No.
Bwana hamwambii kwamba nakupeleka mahali fulani, ila anamwambia mpaka mahali nitakapokuonyesha, mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Yes. Amen.
Hamwambii kwamba nakupeleka wapi, lakini kwa kuwa Ibrahimu alikuwa na imani, Biblia inasema ya kwamba akachukua hatua ya kuinuka na kuanza safari yeye na mke wake, akachukua safari ya kuondoka yeye na ndugu yake, anaenda mahali asipopajua.
Amen. Eh. Amen. Yes. Amen. Yes.
Lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu alimwambia huko nitakubariki. Kwa hiyo akawa anauelekea urithi wa baraka, lakini kwa imani.
Yes.
Kwa imani ni kama kichaa, ni kama mtu asiyekuwa na akili timamu.
Amen. Yes.
Unawezaje ukaondoka na familia yako unaelekea mahali usipopajua, kama vile wewe ni mkimbizi?
Now. Yes. No.
Bora mkimbizi anajua ninakimbia kifo, ninakimbia kifo, lakini huyu anaondoka nyumbani kwake anaenda mahali asipopajua.
Yes.
Biblia inasema kwa imani alichukua hatua ya kuondoka, na alipochukua hatua ya kuondoka, hiyo ndio ilimfanya Ibrahimu akawa baba wa imani.
Yes. Amen. Yes.
Hiyo ndio ilimfanya Ibrahimu akabarikiwa sana.
Amen. Yes.
Hiyo ndio ilimfanya lile agano la urithi na utajiri Ibrahimu akalimiliki.
Amen.
Kwa sababu gani?
Yes.
Amekuwa na imani kwa Bwana, ameamini yasiyokuwapo kana kwamba yamekwisha kuwapo.
Amen. Hey.
Kwa sababu hiyo ndio tabia ya Mungu. Biblia inasema anayataja yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako.
Yes. Jesus.
Manake watoto wa Mungu lazima wawe ni watu wa namna hiyo, watu ambao wanataja yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako, wana uhakika na vitu ambavyo bado havijaonekana.
Amen. Yes. Oh, yeah, yeah. Eh, eh, eh.
Wakati watu wanakuona umechoka, umechakaa, wao wanasema mimi ni mbarikiwa, mimi ni mtu aliyeinuliwa, mimi ni mtu mkubwa sana, mimi ni mtu aliyeshiba siku.
Yes. Amen. Yes. Now.
Wakati watu wameona kama ni mdhaifu fulani, unasema mimi ni mtu aliyeshiba siku, nitaishi siku za kutosha, nitakaa miaka ya kutosha.
Yes. Amen. Yes.
Hawa ndio wana wa ufalme, hawa ndio wana wa ufalme, wanayataja yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako, wanayaishi, wanayasema yale ambayo wanayaamini ndani yao, yale ambayo wanaamini.
Amen. Yes. Oh, yeah, yeah. Amen. Yes. Amen. No. Yeah. Amen.
Nimekuambia usisahau, lazima kile ambacho unakitaja, kile ambacho unakisema kiwe kinaanzia ndani, kiwe kimetoka ndani yako, kiwe kinatokana na imani.
Yes. No. Yes. Now. Yes. Amen.
Maanake kikiwa kinatokana na imani, kinatokana na haki.
Amen.
Kwa kuwa kinatokana na haki, unayo haki ya kukipata.
Yes. Amen.
Kwa hiyo ninapokitamka, kama kipo ndani yangu, ninaitamka haki yangu, na kwa kuwa ninaitamka haki yangu, ndivyo nitakavyokuwa, ndivyo itakavyokuwa, ndivyo nitakavyokuwa.
Now. Yes. Amen. Yes. Now. Amen. Yes. Amen. Oh, yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Ibrahimu akaondoka anaenda mahali asipopajua, kwa sababu amemsikia Bwana na yeye anamwamini Bwana kwamba Bwana akisema anajua anapo
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakwambia kuna tofauti kubwa sana kati ya mtu anayeamini na mtu asiyeamini.
Yes. Yes.
Tofauti yao ni kubwa sana, kwa sababu mtu ambaye haamini asingeweza kuondoka, angekuwa na maswali mengi.
Mm. Yes. Now. Yes.
Kwanza, wewe Mungu, si unajua mimi nina familia, sasa naondoka hapa naenda wapi?
Mm.
Nitalala wapi na familia yangu?
Yes.
Mifugo yangu nitaiweka wapi?
Mm.
Na moja mbili tatu na mengine mengi mengi. Angekuwa na excuse nyingi tu, na angekuwa na sababu nyingi tena za msingi tu ambazo zingeonekana ni za msingi, lakini kwa sababu alikuwa na imani.
Mm.
Nimesema imani ni uhakika, imani ni uhakika.
Yes.
Kwa hiyo alikuwa na uhakika na kitu anachokiamini, alikuwa na uhakika na Mungu anayemwamini kwamba huyu Mungu hajawahi kusema uongo, huyu Mungu kitu akisema ni kweli, naamini.
Now. Now. Amen. Yes. Yes.
Maadamu amesema nitafanya, hata kama kinaonekana kuwa ni kigumu, maadamu Mungu amesema nitafanya, maadamu Mungu amesema nitafanya, maadamu Mungu amesema nitafanya.
Amen. Now. Mm. Now. Yes.
Alipochukua hatua hiyo, haiwezi kuichukua hatua kama haujaamini.
Amen.
Kama hujaamini hauwezi kuchukua hatua.
Yes.
Kama haujaamini hauwezi kuchukua hatua.
Amen.
Na kwa sababu hauchukui hatua, hakuna kitu kitakachozaliwa kwenye maisha yako.
Yes. Peace.
Kwa hiyo kama unaona hakuna mabadiliko kwenye maisha yako, ni kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tumekuwa hatuvichukulii hatua.
Mm.
Kuna vitu vingi ambavyo tumekuwa hatuvifanyi, ambavyo tunatakiwa tuvifanye kwa imani.
Yes.
Tunatakiwa tuvifanye kwa imani.
Yes. Amen.
Tutakapovifanya kwa imani, vinatupa haki ya kuvipata vitu ambavyo tunavitafuta.
Amen.
Lakini hatuwezi kuvipata kwa sababu hatuna haki ya kuvipata.
Yes.
Hatuna haki ya kuvipata kwa sababu hatuna imani ya kuvipata hivyo vitu.
Now, now, now.
Ili tuwe na imani ya kuvipata hivyo vitu, lazima tujenge imani kwa Mungu.
Amen.
Imani kwa Mungu kwa habari ya vitu fulani. Kwa hiyo imani kwa habari ya vitu fulani ndio inayotupa haki ya kuvipata hivyo vitu.
Amen.
Kwa hiyo ukiona kuna vitu hujavipata, ukiona afya yako hauipati, ni kwa sababu unaamini prophet akikuwekea mkono ndio upone, lakini wewe huamini kwa habari ya Yesu kwamba anaponya.
Yes. Now. Ndio. Jesus. Mm.
Unafikiri prophet ndio huwa anaponya watu, na ndio maana nasema oh, niliwahi kusikia, bado nilisikia kumbe watu waongo tu pale, hamna kitu, hamna kitu.
Oho. Mm.
Tofauti yako wewe na yule aliyepona ni kwa sababu yule aliyepona alikuja akiamini Mungu wa Prophet Bruno huwa anaponya watu, na kwa sababu hiyo na mimi ninakwenda, ninajua Mungu ataniponya.
Yes. Amen. Now.
Kwa hiyo anapokaa hapa, anakaa anajua Mungu ataniponya.
Yes. Now.
Mungu ataniponya kama ambavyo huwa anaponya wengine, kama ambavyo nimesikia wengine aliwahi kuwaponya, ninaamini huyo Mungu na mimi ataniponya.
Amen. Yes.
Na ndio maana wakati amefika hapa, Mungu alimponya.
Amen. Yes. Now.
Mwingine aliombewa, mwingine hakuombewa.
Hey, hey.
Alipofika tu hapa, kwa sababu alikutana na mtumishi wa Mungu ambaye yamkini na yeye alisema kila anayekuja hapa akiwa mgonjwa atapona. Kwa maana yake imani zenu zimeshagongana, hata asipotamka kitu tayari wewe utapokea uponyaji.
Yes. Hey. Amen. Oh, yes.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Hiyo ndio tofauti wanaokuja nayo watu, sio kwa sababu Mungu hawezi kufanya, hapana.
Yes. Eh.
Ndio maana Yesu alikuwa anawaambia kwamba imani yako imekuponya, pokea sawasawa unavyoamini, pokea sawasawa unavyoamini.
Ndio. Mm. Yes. Amen. Amen.
Sijawahi kuona imani kubwa namna hii. Kila aliyekuwa anaponya, kuna namna ambavyo alikuwa lazima amwamini Yesu, alafu Yesu anaachilia kitu, yule mtu anakuwa mzima.
Now. Yes.
Kwa hiyo maana yake lazima unapokuja mbele za Bwana, kwa kuna namna unamwamini Bwana kwa habari ya mambo yako, kwa kuna namna unamwamini Bwana kwa habari ya kesho yako.
Amen. Yes. Now. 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 Yes.
Kama unakuja hapa kama sanamu, utapoteza muda nakwambia.
Eh, kabisa.
Na inawezekana umepoteza muda makanisa mengi, haujawahi kuona kitu, sio kwa sababu Mungu hayupo.
Eh, eh, eh.
No, Mungu anafanya, lakini wewe una mtazamo gani kwa habari ya Mungu wako?
Now. Yes. Eh.
Wewe una mtazamo gani kwa habari ya Mungu? Wewe unamwamini Mungu kwamba anaweza kufanya nini?
Ndio.
Kama unaamini kansa Mungu hawezi kuponya, hauwezi kupona hata tukikukalia.
Mm. Eh. Kabisa. Hey.
Gani? Hauna haki ya kupona kansa. Huna haki kwa sababu huamini uponyaji wa Mungu kwenye kansa. Kwa hiyo huna haki ya kupona kansa. Hutakiwi kumwekea Mungu mipaka kwa chochote.
Eh.
Hutakiwi kumwekea Mungu mipaka. Ndio maana Yesu alikuwa anataka kuwafundisha watu, hamtakiwi kuniwekea mipaka.
Amen. Naam.
Chochote naweza kufanya wakati wowote.
Yes.
Chochote kinawezekana kama mtaamini.
Naam.
Mkiamini mnapata haki ya kupokea hiyo kitu.
Oh, yes.
Mkiamini mnapata haki ya kupata mnachokitafuta.
Naam.
Kwa hiyo inawezekana umekuwa ukizunguka unatafuta uone baraka za Mungu, ni kwa sababu huamini kubarikiwa kupitia Mungu.
Eh. Eh. Eh.
Huamini, huwezi kubarikiwa.
Kabisa.
Utakuja utatusindikiza, utasikia leo tunashuhudia nimebarikiwa gari, kesho nimebarikiwa kiwanja, kesho kutwa Bwana amenibariki.
Mm. Eh. Eh.
Unajua Mungu amenitumia, Mungu amenisaidia,
Eh.
Jesus.
Kwa kuwa huna imani ya mambo makubwa katika Bwana, kwa hiyo hauna haki ya kupata mambo makubwa kutoka kwa Bwana.
My God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo anza kumwamini Bwana kwenye mambo makubwa.
Yes. Amen.
Anza kumwamini Mungu kwa mambo makubwa. Unapomwamini Mungu kwa mambo makubwa, unapata haki ya kupata mambo makubwa.
Amen. Yes.
Wala usianze kuwaza kwamba wengine watanionaje.
Eh.
Haikuhusu.
Yes.
Haikuhusu.
Amen.
Haikuhusu.
Amen.
Haikuhusu.
Yes.
Wewe mwamini Mungu.
Amen.
Nikwambie kuanzia sasa ukitaka, anza kujenga imani yako kwenye mambo makubwa.
Amen.
Ukitaka kuanza kesho, anza kesho.
Amen.
Lakini wenye imani kubwa wanaanza sasa hivi.
Yes.
Anaanza kumwamini Bwana kwenye mambo makubwa sasa hivi.
Amen. Yes.
Anaanza kumwamini Bwana kwenye mambo makubwa. Anasema mimi naamini mimi ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana.
Mm. Oh, yes.
Anaanza kuona picha, anahudumia watu wengi sana.
Amen. Yes. My God.
Anapomwamini Mungu kwenye mambo makubwa namna hiyo,
Yes.
maanake anaanza kupata haki, haki ya kupata vitu vikubwa.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Nilisema hakuna kitu, namaliza hivyo ndo namaliza.
Amen. Amen.
Nimesema hivi, hakuna kitu unaweza kupata kama una haki ya kupata hicho kitu.
Amen.
Narudia tena.
Yes.
Hauwezi kupata kitu chochote kama huna haki ya kukipata hicho kitu.
Amen.
Haki ndiyo inayotangulia, halafu ndipo vitu vinakuja physically.
Yes. Amen.
Sio, unanielewa?
Amen.
Inaanza haki, ndipo vitu vinatokea.
Yes. Amen.
Na hii haki ni kitu ambacho hakionekani, kwa sababu haki inatokana na kuamini, na kuamini kunaanzia ndani, sio nje.
Oh, yes. Amen. Amen. Yes.
Kuamini kunaanzia ndani. Ndio maana Biblia inasema kwa moyo mtu huamini.
Amen.
Kwa hiyo maanake mtu anaanza kuamini ndani, alafu hata kupata haki.
Yes. Amen.
Kwa hiyo haki inatokana na kuamini, ambako kuamini ni kitu cha ndani, ni kitu kisichoonekana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo unaanza kuimiliki haki ya kitu kikubwa
Amen.